Polisi wamefika hapa kwa ajili ya kuzuia shughuli za ibada zinazoendelea hapa, na kimsingi ni hata kama sijajua, lakini nadhani ni agizo ambalo litakuwa limetoka kwa afande RCO wa Mbeya ambaye wote tunamfahamu jina. Na kwa hiyo nafikiri agizo limetoka huko kwamba tusimamishe shughuli za kuabudu. Moja ya maswali walioniuliza ni kwamba je, hamjapokea agizo la kuzuia kuendelea na ibada? Jibu limekuwa ni ndio, hatuna agizo lolote linalotuzuia kuendelea na ibada, lakini mahakama ilitoa hukumu kwamba baba yetu amehukumiwa kwenda jela miaka 3 na siku 14, lakini hapakuwa na zuio la kuendelea na shughuli za ibada. Na kwa sababu hiyo mimi niko hapa kama mchungaji msaidizi ama msaidizi wa mchungaji, lakini sio msemaji wa mwisho wa shughuli za ibada tunazozifanya. Kimsingi wamesema wao wanachosubiri ni kuona cheti cha usajili ama kuonyesha kwamba usajili unaendelea ama shughuli za usajili zimefanyika, na pasipo hivyo wao wamesema kuna hatua ambazo watazichukua ambazo kimsingi hazitakuwa nzuri. Na katika sehemu ya maelekezo hayo, sijui kama ndivyo ilivyo, lakini akasema kiujumla, si hatuna shida na ibada mnazofanya, tunataka tuone shughuli za usajili mmefanya, na kwamba kama mtaendelea ni nyumbani, mtaendelea ni wapi, hizo ibada endeleeni nazo huko. Ingawa bado baadaye nimemuuliza kwamba huko nyumbani tunatakiwa tufanye ibada watu wangapi ni mwisho kukutana nyumbani na kufanya ibada. Akasema kwamba yeye hajui, ila afisa utamaduni yeye ndiye anajua kwamba watu wangapi mwisho kuomba nyumbani na kukutana nyumbani kufanya ibada. Huyo ndiye anayeweza kutuambia. Kwa kimsingi limetolewa ni zuio la kwamba tusiendelee na shughuli za ibada ambazo mimi sio msemaji wa mwisho wa shughuli za ibada katika eneo hili. Ambaye ana neno la mwisho la kusema ni mchungaji aliyepo sasa, Salome Mwampeta, ambaye wakati huu tunapozungumza yuko magereza kwa ajili ya kuenda kumuona baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile ama kwenda kumsalimia kama ulivyo tu utaratibu wa kawaida kwamba siku ya Jumapili ni siku ya kuona wafungwa. Kwa hiyo amekwenda kwa ajili ya kumuona. Mengineyo kutoka hapa nadhani yeye ndo anayeweza kutuambia nini kiendelee, lakini kwa kuwa ni ruksa kufanya ibada nyumbani, naamini humo pia ni nyumbani mwa watu. Kuna watu nyumbani kwao ambao wataendelea kufanya ibada, lakini zaidi sana ningeomba nitakapopata maelekezo kutoka kwa mama, ndiye anaweza kutupa ujumla wa nini kifanyike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kimsingi nitakuomba katika mazingira yote yoyote yatakayoendelea, usishindane nao kwa maana ya kugombana nao. Wao wana silaha, wanaweza kufanya chochote, lakini unaoujua ni ukweli, wewe huo baki nao. Unachojua ni sahihi, hicho wewe baki nacho na endelea nacho. Hauwezi kuondoka ukweli kwamba kanisa hili limetusaidia, hata kama linaweza kusema halina usajili, limetusaidia, ndio maana tuko katika mazingira haya. Hauwezi kuondoka ukweli kwamba Mbarikiwa ambaye amefungwa ametusaidia, na ndio maana tuko katika mazingira haya. Lakini kwa kuwa ni maelekezo yametolewa, basi naomba niwasiliane na mama, alafu then tutajua nini kitaendelea. Amen.